Mada yetu inapatikana ukurasa wa 386, tumwabudu Mungu. Ukurasa wa 396, washarika simameni. Mtazame Yesu mfalme wa amani, aliyeubeba msalaba bila aibu. Aliacha furaha na utukufu, akanyenyekea mpaka mauti, na sasa ameketi mkono wa kuume kwenye kiti cha kifalme cha Mungu. Mfalme huyu alikukomboa kutoka mauti na kaburi, akakuvika taji ya neema na msamaha. Bwana yu karibu na wanyenyekevu wote wenye roho za kutubu, anawasikiliza. Hivyo tumkaribie kwa unyenyekevu na imani, tukitubu dhambi zetu hivi. Tutatumia sote ile sehemu inayofuata. Tuungame sote tukisema: mimi mwenye dhambi natubu mbele zako, kwani ni wewe pekee uliye Mungu muumbaji wangu na Mwokozi wangu. Nimekukosea mara kwa mara kwa mawazo, maneno na matendo. Nakiri mbele zako kwamba nimezaliwa nikiwa katika hali ya dhambi. Sasa e Bwana, nakuomba msamaha wako, na kuomba unihurumie na kuniokoa mimi mwenye dhambi. Amen. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuae dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako. Amen.
Mungu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani, na kwa ajili yake ninatangaza ya kwamba dhambi zako zote zimesamehewa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ulimwengu,
Ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu.
Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu,
Mwana kondoo wa Mungu, uichukuae dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako.
Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako.
Amen. Bwana akae nanyi. Hali tukiwa tumesimama, tutasikiliza neno la Mungu kama yatakavyosomwa na wasomaji. Nimkaribishe msomaji wa kwanza atakayesoma neno la Mungu kutoka Injili ya Luka Mtakatifu, mlango ni ule wa 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Injili ya Luka Mtakatifu, mlango ni ule wa 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 5.
Kitabu kile cha Luka mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 5, nami nasoma kama ilivyoandikwa. Na wakati huo huo walikuwepo watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato aliwachanganya damu yao na dhabihu zao. Akajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao waliokuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wapatwa na mambo yote? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Amen. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Sikilizeni tena neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya mlango ule wa kwanza mstari wa 18 hadi 20. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18 hadi ule wa 20.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Amen. Na hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Tukiwa tumesimama, tutakiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha na Wakristo wengine kote ulimwenguni. Tukiri pamoja tukisema, namwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Sharika kaeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kuwakaribisha watu wote, wenyeji kwa wageni, katika ibada hii ya majivu, ibada ambayo tunaanza rasmi majira ya Kwaresma, majira ya kutubu na kurejea kwa Bwana, majira ya kutafakari njia ya msalaba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Niwakaribishe sana wote katika ibada moja tu, sadaka moja ya shukrani ya ibada hii ya majivu. Kwa hiyo jiandae kumshukuru Mungu. Basi nikaribishe kwaya zitaimba. Nianze na kwaya ya Msamaria, baada ya Msamaria kwaya ya vijana. Kwaya ya Msamaria, karibuni kwa wimbo moja, na baada ya hapo kwaya ya vijana tatoa utaratibu mwingine. Niombe wazee wa kanisa mliopo humu ndani tusaidizane kuwahudumia Wakristo walioko humu ndani. Msamaria hawapo? Tini mponya alipowambwa, ndipo nimwombapo upozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, tini ponya alipowambwa, mwana wa Mungu. Na niombe kwaya vijana, mtakuwa raundi, wakimaliza tu Msamaria mnaendelea moja kwa moja.
Samaria, Mungu awabariki sana. Wakati wanaimba vijana watafuatiwa na kwaya kuu. Baada ya kwaya kuu takaribisha kwaya ya kina mama CCT. Baada ya kwaya kuu nitakaribisha kwaya ya kina mama CCT na wao wataimba wimbo mmoja.
Na baada ya hapo praise mtajiandaa kwa ajili ya kutuongoza tumwadhimishe Bwana kwa ajili ya kwenda kusikia ujumbe wa neno la Mungu.
Amen. Mungu awabariki sana idara ya wanawake CCT Kahama kwaya. Mungu awabariki sana na karibuni sana Agape. Tutaimba wimbo namba 418, 418. Baada ya wimbo huu Praise tatuongoza kumwadhimisha Bwana, kisha tutasikia ujumbe wa neno la Mungu. Nimekombolewa na Yesu, 418. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa,
Hakika uko peke yako mbinguni, duniani, hata majini chini ya dunia. Hakuna wa kufanana na wewe. Hayupo mtakatifu kama wewe, asiye na ila wala mawaa. Hayupo mwenye nguvu kama wewe, anayeweza kuumba kila kitu kutoka katika kutokuwa na kitu. Hayuko wa milele kama wewe, ambaye hana mwanzo na hana mwisho. Uko peke yako Jehova Mungu wa Israel. Asante kutuita na kutuhesabia haki katika damu ya Kristo, na kututukuza katika Roho Mtakatifu, na kutukaribisha tena katika uwepo wako, ili tukapate kuendelea kutafakari habari za ukombozi wetu. Tunakushukuru kwa kile ulichotuandalia na Roho Mtakatifu aliye tayari kutugawia. Twajikabidhi sasa katika nguvu ya uongozi wake na katika neema yake ya mafundisho. Tunapoingia katika tafakari hii, tunaomba roho wa hekima, roho wa ufunuo na roho wa maarifa apate kutuatamia. Tunatiisha mawazo yetu chini ya mamlaka kuu ya neno lako. Tunatiisha fikra zetu, elimu zetu, mapokeo yetu, mila zetu, misimamo yetu chini ya mamlaka kuu ya neno lako. Neno lako likawe juu ya vyote. Pita ndani yetu kuvunja kila ngome za misimamo zinazoweza kuzuia mbegu ya neno kuota. Tunateka nyara fikra na kuvitiisha vyote chini ya elimu ya Kristo. Maneno haya yatoke katika nguvu na upako wako ili kujenga na kuimarisha imani zetu. Yawe mbegu bora kwenye udongo mzuri kutuongoza kuzaa matunda uliokusudia. Karibu Roho Mtakatifu, tunakutegemea, tunakuamini. Pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. In Jesus name tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Ukiwa umesimama namna hiyo, asante waimbaji, Mungu awabariki. Fungua kile kitabu cha Kutoka sura ya 32. Ni story ndefu, lakini mimi nitadandia hapo katikati. Kama unaandika, andika sura yote mstari wa kwanza mpaka mstari wa 35. Mimi nitaanzia mstari wa 7. Lakini story inaanzia mstari wa kwanza na ni muhimu uipate yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Apewe sifa Yesu. Kutoka sura ya 32, Musa alikuwa mlimani. Aliambiwa na Mungu, njoo mlimani na uwe huku nami nitakupa maagizo kwenye mbao. Na Musa akapanda mlimani akakaa siku 40. Wazee aliopanda nao wakachoka kusubiri, wakateremka. Wakawaambia watu, Bwana, sisi hatujui yaliyompata Musa huko juu. Yamkini ameondoka kama Enoko alivyoondoka bila kuaga. Kwa hiyo hebu tutengeneze Mungu wetu. Kwa hiyo wakati Mungu anaongea na Musa, Mungu akakatiza kile kikao. Mungu akakatiza kile kikao chake na Musa, akamwambia, mstari wa 7, Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi, wameacha ile njia tuliowaamuru, wamejifanyia ndama sanamu, wameyeyusha dhahabu na wakasema hiyo ndio miungu yetu. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona hawa watu ni watu wenye shingo ngumu, wamekupa pressure mara nyingi. Hiyo haijaandikwa, nimeongezea tu. Mstari wa 10. Basi sasa Musa, hebu niache, niache ili hasira yangu iwake juu yao, niwaangamize, alafu nikufanye wewe uwe taifa kubwa. Maana yake tusahau Ibrahim, tusahau Isaka, tusahau Yakobo, tuanze na Mungu wa Musa. Nafikiri mimi na wewe tungekubali.
Lakini Musa akakataa. Mstari wa 10, mstari wa 11, akamsihi Bwana akasema, Bwana, kwa nini hasira yako iwake juu ya watu wako uliowatoa katika Misri kwa mkono wenye nguvu? 12, kwa nini wa Misri wanyanyue vidole vitatu juu waseme, aliwatoa kwa mbwembwe, kumbe anaenda kuwakaanga? Hiyo pia nimeongezea ongezea tu. 12 inasema, kwa nini wa Misri waseme amewatoa kwa kwenda kuwatenda uovu, ili apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Musa akamwambia Mungu, geuka. Ukisoma kwa Kiingereza, Musa akamwambia Mungu, repent. Maana yake badilika, pinduka, futa hilo wazo, hasira yako ondoa, gairi uovu huu, ubaya huu unaotaka kuwatenda watu wako. Mkumbuke Ibrahim, mkumbuke Isaka, mkumbuke Israel, yani Yakobo. Hawa watumishi wako uliwaapia kwa nafsi yako kwamba utawazidisha kizazi chao kama nyota za mbinguni. 14, Mungu akagairi ule uovu ambao aliazimu kuwatenda watu wake. 15, basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe. Tuketi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Story nzuri. Haya, utaenda kusoma mwenyewe baadaye. Sasa sogea mbele kidogo, Kutoka 33 utaona Musa anafika kwa hasira, kakuta ile ibada ya ndama inaendelea. Lakini Musa alishawaombea toba. Tuseme wote toba. Sema tena, maombi ya toba. Musa alishawaombea toba Waisraeli, na Mungu akagairi, na Mungu akageuka, na Mungu akafuta, na Mungu akasamehe. Lakini Musa alipoteremka alikuta ibada ya ndama inaendelea, ila wamesamehewa, ila bado wanafanya dhambi, ila wamesamehewa, ila bado wanaendelea na uovu, ila wamesamehewa. Nataka nikufundishe namna ya kufanya toba, ili katika kipindi hiki cha kumrudia Bwana na kutafuta uso wake, tunapokumbuka mateso ambayo Bwana ameyapitia kwa ajili ya ukombozi wetu, na sisi tujue namna ya kwenda mbele za Mungu, kuvunjika, kunyenyekea, na namna ya kutumia damu ya ukombozi ili tusamehewe kama Waisraeli hawa walivyosamehewa. Lakini pia jambo jingine nataka nikufundishe, kufanya toba si kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya ndugu zako, ukoo wako, familia yako, kwa ajili ya kitongoji unachoishi wewe na uovu wote unaoendelea pale, kama ni wizi, kama ni ushirikina, kama ni ukahaba, kama ni ulevi. Wajibu wetu sisi kama makuhani katika Kristo, maana Kristo ametununua tuwe wafalme na makuhani. Kwa lazima tujue namna ya kufanya huduma ya kikuhani, kutubu kwa ajili ya dhambi za wengine, si kwa ajili yako mwenyewe. Amen. Kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine. Toba ya familia, toba ya eneo, kama ni eneo la kazi au eneo la makazi. Alafu kuna toba ya kanisa, sisi wote. Alafu kuna toba ya kitaifa ambayo Danieli tunasoma yeye na timu yake ya maombi waliifanya. Ukisoma Danieli 9 na Danieli 10, kama unataka kufanya toba vizuri ya taifa, ya familia, toba ya eneo, toba ya kanisa, tumia Danieli 9. Nenda kasome pia Danieli 9 uone walivyovunjika kwa siku 21, walivyonyenyekea kwa siku 21 wakiwa wamefunga. Sasa ukisoma Danieli 9 utaona staili yao ya kufunga haikuwa ile ya kufunga kavu, kwa sababu kuna aina tatu Za mfungo. Na katika Kwaresma unaweza ukaongozwa kufunga. Kuna makanisa wamekubaliana siku hizi 40 watakuwa kwenye mfungo. Kuna makanisa ambayo sio lazima, lakini ukijisikia unakuwa katika hali ya mfungo au unachagua siku za kuwa katika hali ya mfungo. Sasa kuna aina tatu za mfungo. Kuna mfungo ule wa kavu kabisa ambayo hunywi hata maji mpaka saa 12 jioni, au kama ni masaa 24 ni mpaka kesho asubuhi, ili uombe, uvunjike, unyenyekee, urejeshe mahusiano yako na Mungu, kumtafuta Bwana. Amen. Ninawapenda wanipendao, wanitafutao wataniona. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na maisha ya kumtafuta Bwana mara kwa mara. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nia ya kufunga ni ili umtafute Bwana. Nia ya kufunga ni ili umsogelee Bwana. Anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Amen. Sawa. Kwa hiyo ukifunga bila kuomba, ukifunga bila kusoma neno, ukifunga bila kukaa katika tafakari, utakuwa tu umeenda diet. Unatakiwa katika maisha yako ya kufunga uchanganye hapo kusoma neno, kutafakari neno, kusikiliza neno, kuomba, kuabudu muda mrefu. Sasa katika vipengele vya kukaa kwenye uwepo wa Mungu namna hiyo kuna toba. Amen. Toba binafsi, toba ya familia, toba ya usharika, toba ya kitongoji unachoishi wewe na maovu yote pale. Wewe ni chumvi, wewe ni kuhani, tubu kwa ajili ya eneo ambalo Mungu amekuweka. Hata eneo la kazi, wafanyakazi wenzako, fanya toba kwa niaba, alafu toba ya taifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kuna hiyo funga kavu, tuseme wote funga kavu, ambapo hunywi nini? Hata maji hunywi kama ni masaa 12 au masaa 24. Alafu aina ya pili ya swaumu, aina ya pili ya toba, aina ya pili ya kufunga ni kufunga ambayo unaweza kunywa maji, inaitwa water fast. Funga maji. Kuna funga kavu na kuna funga maji. Unakunywa kunywa maji hapa na pale unapoona kama vile nazidiwa, unaweza ukapozea na maji. Inategemea na afya ya kwako. Basi ili mwili usiumie, unaweza ukafunga, lakini unakula vitu moja. 30, siku 40. Sasa Danieli katika Danieli 9 na Danieli 10, yeye na timu yake ya maombi wanaombea ukombozi wa Israeli wakiwa utumwani Babylon. Anasema tulikuwa katika kufunga majuma matatu, lakini tulikula mikate isiyotiwa chachu. Lakini tuko kwenye kufunga ila tulikula. Kwa hiyo unachagua pia utakula saa ngapi, au utakula pale tu unaposikia kama vile tumbo limekuzidi. Maana sasa ukifunga mpaka uwezi hata kuongea, maana yake ni ulifunga ili uombe. Sasa hata nguvu ya kuomba una, umelegea tu hapo, umepitilizia.
Lengo la kufunga ni ili umtafute Bwana. Kwa hiyo ukiona kama vile unalemewa kabisa, unatafuta tena kajuisi kidogo, sio jagi, kakikombe labda nusu kajuisi na kabiskuti. Baada ya masaa 8 hivi unaweza tena ukaweka labda tunda au yai moja, afu unasahau tena muda mrefu. Sio kila saa moja unakula tunda, kila saa moja unakunywa juice, kila saa moja unakaanga yai. Sasa utakuwa hujafunga sasa. Kwa hiyo kuna hizo aina tatu za kufunga. Kuna kufunga ya kavu, kuna kufunga maji na kuna kufunga nusu. Kuna dry fast, water fast and partial fast. Saa zingine kwenye kundi kubwa namna hii tunaweza pia tukatofautiana. Mchungaji akatangaza kama atatangaza au hata asipotangaza, unakuta huyu kaamua kwenda dry kavu kabisa, huyu kaamua atakunywa maji kidogo, inategemea labda shughuli zake hazimpi muda mzuri wa kutulia. Kwa hiyo akifunga sana kuomba hana muda wa kutosha, lakini kazi inatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo huyu anaweza akafanya dry fast, akafanya partial fast, ile funga nusu. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo katika siku hizi 40 tunaposafiri na Bwana Yesu kwenda Golgota, kwenda Kalvari, Mungu atakavyokuongoza, kwa sababu kanisa letu halina utaratibu wa funga ya lazima kama utaratibu wa kanisa, lakini wewe mwenyewe binafsi unaweza ukasikia leo au wiki hii niwe katika hali ya kufunga, wiki ijayo nitakula, wiki ijayo ile nitakuwa katika kufunga, au siku tatu hizi, au leo siku moja ya Jumatano nitakuwa kwenye kufunga. Acha Roho Mtakatifu akuongoze. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sawa. Alafu kuna funga ambayo unaruka mlo mmoja. Unaweza ukasema mimi nitakula asubuhi, mchana sitakula, jioni nitakula. Maana yake umefunga mlo mmoja. Alafu kuna kufunga milo miwili, kwamba asubuhi sili, mchana sili, nitakula jioni, au nitakula asubuhi tu, mchana dash na jioni dash, ili usiku nipate muda mzuri wa kupenya kwenye maombi. Asubuhi tena tagonga uji, chai, chapati, supu mpaka kesho tena asubuhi. Unaamua wewe. Alafu kuna funga ya milo mitatu ambayo sasa hiyo ni masaa 24. Hauli asubuhi, hauli mchana, hauli jioni, utakula kesho tena asubuhi, na ukila asubuhi tena utakula mpaka asubuhi nyingine tena. Kwa hiyo ziko staili tofauti tofauti za kufunga. Sasa ukisoma Danieli 9, yeye alipokuwa na waombaji wake walifunga nusu. Walikuwa wanakula vitu ambavyo sio vyenye nguvu, sio vitamu, sio vya mafuta, vikavu vikavu hivi na kidogo kidogo, sio unashindilia tena, kidogo, kwa sababu funga yako ni ya mwendo mrefu, siku 12, 14, 21 na kadhalika. Kwa hiyo ukitaka kufanya toba nzuri kwa ajili ya wengine, Danieli sura ya 9 ni toba nzuri sana. Hebu tuisome mistari michache. Danieli sura ya 9. Sikuwa nimepanga hii, lakini ngoja nichepuke kidogo. Daniel sura ya 9 mstari wa kwanza anasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo. Mstari wa pili, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nilielewa hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana alilolileta Yeremia kutoka kwa Bwana, Yeremia nabii, kwamba ukiwa wa Yerusalemu utatimizwa ndani ya miaka 70. Nikamwelekezea Bwana uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu, nikaungama, nikasema, E Mungu mkuu, mwenye kutisha, ushikaye maagano na rehema kwa wale wanaokupenda na kuzishika amri zako, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi. Angalia, Danieli hasemi Wamefanya dhambi. Hawa watu mnaoishi kwenye mtaa huu, jamani, wamefanya dhambi nyingi, Mungu tunaomba usamehe. Maadamu na mimi naishi kwenye mtaa huu huu, hata kama mimi sijashiriki zinaa na ulevi na ujambazi na ushirikina, lakini saa ya toba unavaa jezi ya wenye dhambi, unaifua ukiwa umeivaa, sio unaifulia nje. Unaivaa jezi ya uovu, unaifua ukiwa umeivaa, kwamba na wewe ni mmoja wao, ingawa wewe hujahusika. Lakini njia ya kufanya toba vizuri, vaa uovu wao, kama Yesu ambaye hakufanya dhambi alihesabika mfanya dhambi, ingawa hajafanya dhambi, ila alihesabika mfanya dhambi. Mungu akamfanya Yesu dhambi. Yeye ambaye hajui dhambi alifanywa dhambi, akawa dhambi. Kwa hiyo na wewe unavaa ule uovu. Unaona hapa Danieli anasema tumefanya dhambi. Unapofanya toba ya taifa, hivyo hivyo toba ya ukoo, hivyo hivyo toba ya eneo unaloishi au eneo unalofanyia kazi. Jihusishe, usijitoe. Amen. Tuseme wote mstari wa 5, 1, 2, 3. Tumefanya dhambi. Tumefanya ukaidi. Tumetenda maovu. Tumeasi. Naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Mstari wa 6, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu, wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Mstari wa 7, E Bwana, haki na wewe, lakini kwetu sisi kuna aibu ya uso kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na walio mbali, na katika nchi zote ulizowafukuzia huko, kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. Mstari wa 8, E Bwana, kwetu sisi kuna aibu ya uso kwa wafalme wetu, wakuu wetu, baba zetu, kwa sababu tumetenda dhambi. Mstari wa 9, rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi. Tuseme wote, rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi. Sasa twende Kutoka 34. Wamefanya dhambi, wameyeyusha dhahabu, badala ya kujenga hekalu wakatengeneza ndama, wakati Mungu alitaka ile dhahabu watengeneze hekalu. Kutoka 34. Kwa hiyo Musa akalia sana, akasema Mungu samehe. Mungu akasema tuwafute hawa, wanakupa pressure mara nyingi, wamekuinulia mawe mara nyingi, hawa watu wana shingo ngumu, hii ni kansa, tuikate. Tusahau Ibrahim, tusahau Isaka, tusahau Yakobo, tuanze na Mungu wa Musa. Nadhani ningekuwa mimi ningekubali. We ujiko Mungu wa Mgisa, nani angekataa? Lakini Musa akasema no, kumbuke Ibrahim, ulimwahidi, we ni Mungu shikae maagano. Halafu watu wakisikia umewakaanga watoto wako kwa moto watatucheka. Aliwatoa kwa mbwembwe kumbe anaenda kuwaangamiza. Mungu akasema hilo nalo neno, basi tusamehe, lakini twende tukawafinye kidogo. Kwa hiyo Musa na Mungu wakateremka, na Mungu akawafinya finya finya finya. Utaenda kusoma mwenyewe aliwafinyaje, lakini aliwafinya kweli. Baadhi yao walikufa kabisa. Musa akasaga ile ndama ikawa vumbi, akachanganya ile vumbi ya dhahabu kwenye maji, akawaita watu wote, akawanywesha maji yenye chuma. Akawaambia wachungaji, makuhani, Walawi, kamata panga, pita katikati ya watu, anza kuchinja mpaka moyoni nitakaposikia inatosha. Wainjilisti wakashika mapanga, wakaingia katikati ya watu, chwa chwa, piga visu. Fikiria usharikani hapo tunapigana visu, chwa chwa chwa, watu wakafa. Alafu Musa akasema tosha, nadhani inatosha. Alafu akawaambia jiosheni.
Jitakaseni, mmetenda dhambi kubwa mbele za Bwana. Ila nimewaombea msamaha na Mungu amewasamehe. Ilikuwa ni wakute nyie wote mishkaki mnaungua saa hizi. Nikamwambia Mungu hapana, Mungu akasema niache. Nikamwambia Mungu hapana, Mungu akasema niache. Nikamwambia Mungu hapana. Musa ndio alikuwa anazuia mkono wa Mungu. Mpaka Mungu anasema Musa niache, maana yake wewe ndio unanizuia. Muombaji anaweza kuzuia hasira ya Bwana. Ni heshima kubwa sana Mungu ametupa kwamba tukitubu kwa damu ya Yesu anaheshimu ile damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo ingawa dhambi ilikuwa inaendelea, wenye dhambi walikuwa wamesamehewa kwa maombi ya Musa. Usikate tamaa unapoomba kwa ajili ya ukoo, unapoomba kwa ajili ya familia, unapoomba kwa ajili ya mtaa, halafu bado unaona uovu unaendelea. Mungu haangalii maovu ya waovu, anaangalia maombi ya mwenye haki. Ingawa ibada ya sanamu ilikuwa inaendelea kule chini, Mungu aliheshimu toba ya Musa na akasamehe, si kwa sababu dhambi zimekoma kule chini, alisamehe kwa sababu kuna mwombaji mwaminifu kaomba kwa bidii. Kwa hiyo Mungu ataangalia maombi yako, atapotezea dhambi zinazofanywa na ukoo wako na mtaa wako na eneo lako la kazi, zinazofanywa na taifa lako, kwa sababu mwombaji umesimama kwenye nafasi yako ya toba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Apewe sifa Yesu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sasa Kutoka 34, Kutoka 34 mstari wa 5, mstari wa 5. Twende kama umefika. 1, 2, 3. Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja na Musa huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita, samani, mstari wa 6. Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma na mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Mstari wa 7, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Kwa nilitaka uone tabia ya Mungu ni wa rehema, si mwepesi wa hasira, ajuae kusamehe dhambi uovu, dhambi makosa na dhambi uasi. Sasa ningekuwa na muda ningekufundisha kabila tatu za dhambi. Kuna dhambi uovu inaitwa iniquity kwa Kiingereza. Kuna dhambi uasi inaitwa rebellion, kuasi, kwenda kinyume cha maagizo kwa Kiingereza. Dhambi uasi, rebellion. Halafu kuna kabila la tatu la dhambi au aina ya tatu ya dhambi inaitwa dhambi makosa. Dhambi makosa inaitwa transgression kwa Kiingereza. Siku ingine au nitakuwekea kwenye flash. Muhimu sana. Muombaji yeyote akitaka kuishiliza dhambi atubu mpaka imeisha. Maana unaweza ukatubu ukaachaacha madoa madoa. Wale mliokuwepo jana mnakumbuka Thesalonike ya kwanza 5:23 inasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Lile neno kabisa maana yake kuna wakati toba tunafanya lakini hatufanyi kabisa. Kuna namna fulani tunabakiza bakiza madoa madoa. Sasa yale madoa yakibaki kwa sababu aliyetubu hakuwa na maarifa ya toba, maarifa ya matumizi ya damu ya Yesu, anakuwa haishilizi dhambi. Huo msamiati muhimu sana. Tuseme wote kuishiliza. Sema tena, kumaliza kabisa. Fungua Danieli 9:24 nikuonyeshe. Alafu tutarudi hapo kwenye Kutoka. No, tutaenda kwenye Kumbukumbu. Danieli 9:24. Danieli 9:24. Uone huo msamiati wa kuishiliza.
Sasa nitakuwekea kwenye flash. Kwanza nimeandika kitabu kinaitwa Jifunze Namna ya Kuomba, utapata point chache mle. Kiko pale nje. Jifunze Namna ya Kuomba. Kuna maarifa ya toba, ukiyakosa utakuwa umetubu lakini sio kabisa. Sasa nataka nikuonyeshe namna Musa alivyofanya toba ipasavyo, akaishiliza kabisa na Mungu akasamehe. Danieli 9:24. Sema tena, kuishiliza. Angalia hapo. Kwa hiyo pale nje kuna kitabu kinaitwa Jifunze Namna ya Kuomba. Nimeandika vitabu vitano, lakini nimekuja na hiki kimoja. Kitakusaidia sana sana kuongeza maarifa ya kimaombi. Ni shilingi 10,000 tu. Lakini somo hili nitaliweka kwenye flash. Na tunapomaliza kongamano letu kesho, tunamaliza kesho semina, lakini hitimisho ni Ijumaa kwenye maandamano, si ndio jamani? Kwa hiyo utapata flash kesho Alhamisi au Ijumaa pia utapata flash zenye mafundisho haya. Apewe sifa Yesu. Danieli 9:24, twende. 1, 2, 3. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha nini? Makosa. Hilo ni kabila moja la dhambi. Kuishiliza dhambi, hilo ni kabila jingine la dhambi. Na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu, hilo ni kabila tatu la dhambi. Sasa nilitaka uone ule msamiati kuishiliza. Kuishiliza. Kwa hiyo kuna wakati tunafanya toba chini ya kiwango na tunashindwa kuishiliza. Tunashindwa kuishiliza. Sasa sijui kama ubao wangu unaweza ukapatikana. Hebu niwekee ubao wangu niwaonyeshe watu tunaishiliza nini. Angalia ubaoni. Wachungaji ndio tunawapunja ubao. Itabidi tuweke screen pale na pale, si ndio eh? Kwa ajili ya wachungaji na pande hizi hapa. Sasa nimekopa hiyo formula hiyo kutoka kwenye Yakobo. Muombaji yote anayefanya toba lazima ajue mpangilio huo, ili saa ya toba ufanye ipasavyo uweze kuishiliza. Usipojua huo mpangilio hautaishiliza, ila toba utakuwa umefanya, kutakasika utakuwa umetakasika, lakini sio kabisa kama Tesalonike inavyosema. Tuseme wote kabisa. Hatutaki kubakiza bakiza. Unajua mama akikwambia wewe safisha kabisa, maana yake kusafisha umesafisha, ila sio kabisa. Sasa na sisi kuna wakati tunafanya toba juu juu, fasta fasta, halafu Roho Mtakatifu anasema Mungu awatakase kabisa. Maana yake kufanya tumefanya, ila hatujafanya ipasavyo. Sasa mara nyingi ni kuto kujua huu mpangilio. Yakobo anasema hivi, tuseme wote, tamaa. Sema kwa sauti, tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi. Ndio tuko katikati pale, sawa eh? Na dhambi ikikomaa inazaa nini? Inazaa mauti. Sasa kwa mfano Kain, unamkumbuka Kain aliyemuua Abeli? Kabla ya kile kitendo kile cha katikati ambacho ndio tunaita uasi, kitendo, tuseme yote dhambi kitendo. Kabla ya dhambi kitendo, huku chini huku kulikuwa na maandalizi ya dhambi kitendo, inaitwa tamaa au hasira. Kwa mfano wa Kaini na Abel, kabla Kaini hajaua, Mungu alimfuata. Mungu akamwambia mbele yako kuna dhambi, tuseme yote kitendo. Ila hujafanya kitendo bado, ila tayari huku moyoni huku nimeona maandalizi. Waswahili wanasema penye moshi pana nini? Pana moto. Hiyo ni nahau au ni methali? Penye moshi pana moto. Nimeona moshi, kuna moto unakuja. Nimeona maandalizi, nimeona hasira juu ya Abel, nimeona chuki juu ya Abel, nimeona wivu juu ya Abel. Usipoviwahi hivi vitu vitatu, utafanya kitendo unachotaka kufanya.
Kwa hiyo kabla dhambi kitendo haijafanyika, inatangulia dhambi uovu. Uovu. Kwa hiyo uovu mara nyingi sio kitendo. Tumezoea tu kusema watu wanafanya maovu sana, lakini hicho sio Kiswahili sanifu. Kiswahili sanifu, uovu sio kitu unaweza kufanya. Hata kama tumezoea, ndio nakurekebisha sasa kama mwalimu. Uovu ni hali. Kwa mfano, chuki sio kitendo, ni hali mbaya ya moyo. Wivu sio kitendo, ni hali mbaya ya moyo. Hasira sio kitendo, ni hali mbaya ya moyo. Tamaa sio kitendo bado, lakini ni hali mbaya, ni aina fulani ya dhambi. Ndio maana Yesu anasema hata kama hujazini, ukimwangalia tu msichana hivi anatingisha ukamtamani, na we umefanya dhambi. Dhambi ya wapi? Ya moyoni. Kwa hiyo kuna dhambi ya moyoni, hasira za moyoni, alafu kuna dhambi kitendo cha mwilini. Sasa wakati wa toba lazima ujue kugawa kisiki na tawi. Tamaa ni kisiki, ni mizizi. Dhambi kitendo ni tawi. Mauti ni tunda, ni matokeo. Mmenielewa hapo eh? Sasa kuna wakati tunashughulika na mauti. Wakati mauti imeletwa na kitendo, halafu tunasahau kushughulika na nini? Na mizizi iliyoleta kitendo kilicholeta mauti. Jamani, mmenielewa? Sasa Musa alipoambiwa watu wako wamefanya dhambi, ile ya katikati ile, wametengeneza ndama, alifanya toba faster faster ya kukata hilo tawi, maana ni rahisi kukata tawi kuliko kung'oa kisiki. Akasema ngoja kwanza nianze na tawi. Akaomba rehema, akaomba rehema na Mungu akasamehe. Kama siku mbili au siku tatu tu, maana ilikuwa maombi ya siku 40. Lakini hakwenda siku 40 kutubu, alienda kupokea maagizo. Lakini Biblia inasema mwisho wa zile 40, labda 38, 39, Mungu ndio akasema watu wako wamejichafua, tukatize kikao, telemka. Kwa hiyo labda siku mbili au tatu za mwisho mwisho pale Musa alishughulika na kitendo cha Waisraeli kutengeneza ndama. Nisikilize kwa bidii sasa hapo. Akakata tawi, maana ni rahisi, si ndio? Akasema hiki kisiki nitakifuata baadaye. Hivi watu walioona mapigo 10, hivi watu walioona maji ya damu na maji safi, hivi watu walioona kule kuna giza kwetu kuna nuru, hivi watu walioona bahari imepasuka imesimama kuta mbili za maji, hivi watu walioona tunakula kwale jangwani, hivi watu walioona mwamba unatoa maji, wanawezaje leo kutengeneza Mungu mwingine? Kwa hiyo lazima nyuma ya kile kitendo cha kutengeneza ndama kuna kitu kingine kilichowasababisha wakatengeneza ndama. Nikikata tu tawi nisikifuate na hicho, hawa watu kule nchi ya ahadi watatengeneza ndama mwingine. Sasa nataka nifuate mizizi ili hiki kitendo cha kutengeneza ndama kisitokee tena. Na hakikutokea tena kwa sababu Musa alifanya ipasavyo. Na wewe utafanya ipasavyo kuanzia leo. Kwa hiyo baada ya toba ya kwanza, tuseme yote toba ya kwanza, jifunze kwenda kwenye toba ya pili ya kufuata sasa mizizi sasa ya kile kilichosababisha mtu akazini, kile kilichosababisha mtu akaiba, kile kilichosababisha mtu akaabudu mizimu, kile kilichosababisha mtu akaua, kile kilichosababisha mtu akaenda kwenye ulevi, kinaitwaga uovu. Kile kilichosababisha mtu akaua kama Kaini alivyoua kinaitwa uovu, kiko kimejibanza kwenye moyo. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu kwa toba katika Kwaresma hii, usikosee. Ukitaka kuishiliza dhambi, jifunze kugawa maombi yako kwenye toba ya kwanza ya kushughulika na tawi, toba ya pili ya kushughulika na kisiki. Toba ya kwanza ya kushughulika na dhambi kitendo, toba ya pili ya kushughulika na dhambi uovu ulioleta kitendo.
Usipofanya hivyo, ukasema tu Baba nisamehe, nimekuwa mzinifu. Baba nisamehe, nimekuwa mwongo. Baba nisamehe, nimekuwa mlevi. Kwaresma hii ninarudi kwako Baba. Kwa hiyo umetubia tu vitendo, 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 hujafuata mzizi. Baada ya Kwaresma mimi nakwambia tawi linachipua, linaota tena, unarudi kwenye dhambi. Toba kamili ni ile inashughulika na dhambi uasi na dhambi uovu, ndio inaitwa toba kamili. Apewe sifa Yesu. Utaiona kwenye Kumbukumbu la Torati. Twende Kumbukumbu la Torati kwa kumalizia. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati
sura ya 9.
Kumbukumbu la Torati
sura ya 9.
Tuanzie mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 1.
13.
Umefika tayari bado? 1 2 3. Tena mstari wa 13. 1 2 3. Tena Bwana akasema na mimi zaidi akaniambia, nimeliona taifa hili, na tazama ni taifa la watu wenye shingo ngumu. 14. Niache nipate kuangamiza na kulifuta jina lao juu ya nchi chini ya mbingu, nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa lenye nguvu kuwapita wao. 15. Basi nikageuka nikashuka kule mlimani. Sasa unaona kwenye Kumbukumbu ameruka ile story ya kwamba nikakataa, nikamkumbusha kuhusu Ibrahim na Isaka, mnakumbuka ambayo tumeisoma kwenye Kutoka. Kwa hiyo katikati ya mstari wa 14 na mstari wa 15 ya Kumbukumbu kuna kile kipande cha Kutoka ambacho Musa aligoma na akamsihi Bwana afute hasira yake, na Mungu akakubali. Na Mungu alipokubali, mstari wa 15, twende. Basi nikageuka nikashuka mlimani, mlima ulikuwa unawaka moto, na zile mbao mbili za agano zilikuwa mikononi mwangu miwili. 16. Nikaangalia, na tazama mlikuwa mmefanya dhambi. Tuseme wote kitendo. Mmefanya ndama ya ng'ombe ya kusubu, mmekengeuka upesi kwa njia aliyowaamuru Bwana. 17. Nikazishika zile mbao mbili, nikazitupa kutoka katika mikono yangu miwili, nikazivunja mbele ya macho yenu. 18. Nikaanguka mbele za Mungu, mbele za Bwana siku 40. Sasa hapo amesharudi juu. Niangalie kwanza. Alipomaliza kuwanywesha, kuwachapa, kuwaua baadhi, akawaambia jiosheni, jitakaseni. Mmefanya dhambi kubwa, lakini nimewaombea rehema. Sasa narudi juu tena. Unarudi juu kufanyaje? Kuomba toba. Si ulishasema tumesamehewa? Ulishaomba toba ya siku 2, siku 3? Akasema ndiyo, ile toba nilikata tawi. Sasa narudi 40 ya pili. Hii siendi kupokea maagizo, hii naenda kufuata kisiki kilichosababisha nyie mkamwacha Mungu. Huko mnakoenda kwenye nchi ya maziwa na asali, mimi sitaenda, nimeambiwa nitaishia hapa. Ili kule msimwache Mungu tena, na watoto wenu wasimwache Mungu tena, na watoto wa watoto wenu wasimwache Mungu tena. Lazima ning'oe hiki kisiki. Mmefanyaje jambo hili baada ya kuona matendo makuu yote ya Mungu? Kitu gani kimewaingia? Hicho kilichowaingia hicho cha kumkinai Mungu hicho, eti Mungu wa Musa. Kwa hiyo sio Mungu wenu. Eti Musa hatujui yaliyompata, kwa hiyo tutengeneze Mungu. Kama Mungu kamchukua Musa, atatupa Musa mwingine. Kwa nini mnamtupa jongoo na mti wake? Eti kama Musa hayupo basi na Mungu wake asiwepo. Hicho ndio nimekifuata kwenye toba ya pili. Sasa soma mstari wa 18. Nikaanguka. 1 2 3. Nikaanguka mbele za Bwana. Ehe. Jamani, mbona mnanitegea? Unayo Biblia? Soma kwa sauti 18. 1 2 3. Nikaanguka mbele za Bwana siku ngapi? Siku 40, mchana na usiku, kama pale kwanza. Tuseme wote, kama pale kwanza. Sema tena, kama pale kwanza. Sema tena, kama pale kwanza. Ina maana hii ni 40 ya ngapi?
Ya pili. Kwa nini kuna 40 mbili? 40 ya kwanza nilienda kuchukua maagizo, afu mwisho wa ile 40, labda siku mbili tatu zile, ndio nikakata tawi, nikafanya toba ya dhambi kitendo. 40 ya pili nilikwenda kwa toba tangu day one, tangu siku ya kwanza mpaka siku ya 40. 40 yote nilikuwa nang'oa kisiki. Jamani, nyie mnajua kukata tawi ni rahisi kuliko kung'oa kisiki. Kwa hiyo unaona dhambi uasi ametubia siku mbili au tatu tu akawa ameishiliza. Lakini dhambi uovu mwezi mmoja na siku 10 ndio unang'oka. Dhambi ya ukoo iliyoanza kwa baba wa babu yako inakutesa hadi wewe leo, kwenye afya, kwenye tabia, kwenye uchumi. Inahitaji nguvu na bidii na nidhamu na ile seriousness ya kufuata ule mzizi. Kwa hiyo katika hizi siku 40 za Kwaresma una kazi kubwa ya kushughulika na maovu kwenye maisha yako, maovu kwenye ukoo wako, maovu kwenye mtaa wako, maovu kwenye taifa lako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikaanguka mbele za Bwana. Mstari wa 18. Twende 1 2 3. Nikaanguka mbele za Bwana usiku siku 40, usiku na mchana, kama pale kwanza. Sikula chakula, wala sikunywa maji, kwa sababu ya makosa yenu yote mlioyakosa kwa kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana kwa kumkasirisha. Mstari wa 19, kwa kuwa niliogopa hasira na makamio aliyowakasirikia Bwana hata kutaka kuangamiza, lakini Bwana akanisikiliza wakati huo. Mstari wa 20, Bwana alimkasirikia pia mchungaji mkuu Haruni, akataka kumwangamiza. Nikamwombea Haruni naye wakati huo huo. 21, kisha nikaitwaa ile dhambi yenu, huyo ndama mliyemfanya, nikamteketeza kwa moto, nikamponda ponda, nikamsaga tikitiki hata akawa laini kama vumbi. Nikalitupa lile vumbi katika kijito kilichoshuka kutoka mlimani. Unaweza kuendelea kusoma baadaye. Kwa hiyo usifanye kosa la kufanya toba binafsi pekee. Huu ni mwezi ambao tutaomba kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya mtaa, kwa ajili ya maeneo ya kazi, kwa ajili ya usharika, kwa ajili ya dhehebu, kwa ajili ya dini. Tutaomba pia kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya uchaguzi, kwa ajili ya amani ya nchi na usalama wa nchi yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame. Tukiwa tumesimama sasa, tutasoma ule mstari wetu wa Isaya. Kwenye kalenda tumepewa Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, 19 na 20. Kwa utangulizi niliokupa utaielewa Isaya vizuri. Amen. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, 19 na 20. Kwa sauti 1, 2, 3. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama nini? Kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. 19. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. 20. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Hebu kimbia mbele kwenye Yohana wa kwanza sura ya kwanza, kule mwisho kabisa karibu na Ufunuo. Yohana wa kwanza sura ya kwanza, tutasoma mstari wa 8, wa 9 na mstari wa 7b.
Au tuanze 7, 8 na 9. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7, mstari wa 8 na mstari wa 9. 1, 2, 3. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi ngapi? Zote. Mstari wa 8, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Mstari wa 9, lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa nini? Si mwepesi wa hasira, amen. Ni mwingi wa rehema, amen. Anajua kusamehe uasi, uovu na makosa. Mwana wa Mungu Yesu Mwokozi wangu mimi, aliniokoa kwa damu. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi aliniokoa kwa damu, aliniokoa kwa damu. Yesu mwana wa Mungu. Weka mkono kifuani, sema: Ee Bwana Yesu, unirehemu mimi na dhambi zangu, makosa yangu na maovu yangu. Unitakase, unisafishe na kuniosha, niwe safi, niwe kamili, bila lawama mbele zako, kwa sababu ya damu, damu ya Yesu ambayo mpaka leo iko mbele zako kwenye madhabahu takatifu, inaendelea kuongea rehema na neema kwa ajili ya sisi wakosefu. Sikia sauti ya damu, damu ya mwanakondoo Yesu Kristo inayonena mema mbele zako kwa ajili yetu. E Bwana, uturehemu tunakusihi, maana tumefanya dhambi sisi kama familia, sisi kama ukoo, sisi kama mtaa, sisi kama wafanyakazi, wafanyabiashara, wakulima, wafugaji, wajasiriamali. Tunaomba rehema sisi kama taifa, usituangamize Bwana. Kumbuka rehema, ukasamee nchi yetu, serikali yetu, kanisa letu, viongozi wetu, na mimi e Bwana, unioshe katika roho, unioshe katika mwili, unioshe katika nafsi, kwa ajili yake Kristo, niwe safi na kamili, na unihifadhi e Bwana katika ukamilifu huo mpaka siku ile utakaporudi kuchukua bibi harusi kanisa lako. Ninaomba niwepo kati ya wale watakaokulaki mawinguni, mimi na nyumba yangu. Tujalie neema e Bwana, tuweze kuwepo pale mawinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Mwana wa Mungu.
Omba tuketi. Amen. Tunamshukuru Mungu ambaye amesema nasi kwa utulivu mkubwa wa kutosha, lakini pia kutuandaa mioyo yetu sasa kutafuta uso wa Bwana. Niwakaribishe watu wote katika ibada hizi za maombi ambazo tutaendelea kuanzia wiki ijayo na kuendelea, na wiki ijayo tutakuwa pia na semina ambayo itatupitisha kwenye maombi ya toba, na tutaendelea pia katika ibada zetu za Evening Glory kwa ajili ya maombi haya. Bwana awabariki sana na karibuni. Na niwakaribishe sasa tunapokwenda kumshukuru Mungu kwa ya imani. Niombe tupewe maeneo makama manne hivi. Niombe tuwekewe vyombo hapa, lakini pia walioko huku wanaweza wakawekewa huko waliko, hapo walipo, na wa upande huu walioko nje na viti vya nyuma wawekewe vyombo katikati. Sijui kama wazee wa kanisa mnanisikiliza vizuri. Ninasema kwamba wa upande huu wawekewe hapa na wa upande huu wawekewe hapa, walioko viti vya mbele wawekewe hapa, walioko viti vya nyuma kule na walioko nje wawekewe vyombo pale katikati, watakomea pale ili kupunguza msongamano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwakaribishe kwa ajili ya kumshukuru Mungu katika ibada hii. Pale katikati naomba tuwekewe vyombo pale katikati. Tunaomba basi ofisi isaidie kupata vyombo vya kutosha. Kuna vingine viko hapo chini vichukuliwe. Pale nyuma pale tuwekewe vyombo. Kuna kikapu hapa mimi nakiona hapo chini. Okay, sawa. Zinaweza mkaweka namna hiyo, asante. Naomba tuwekewe kule, wengine hapa na wengine huku pia, ili tupunguze msongamano, tumalize kwa wakati. Kwaya karibuni, na Wakristo wote karibuni sasa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Karibuni.
Kateseka Bwana Yesu kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu alijitoa kwa ajili yetu. Kateseka Bwana Yesu kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu alijitoa kwa ajili yetu.
Nzuri, naomba nitoe nafasi kwa dakika moja wale ambao wamekuja na zile bahasha zetu za Sindikiza Injili kwa ajili ya semina yetu. Nimeona kuna zingine zimetolewa humu, kwa hiyo tutaomba wazee wa kanisa zile bahasha zitaenda kwa wahusika, na ninaomba basi wale ambao hawajatoa niwakaribishe kwa tunapoimba wimbo namba 74 tu beti moja. Kama umekuja na bahasha ya Sindikiza Injili ambayo ziligawiwa jana na kwa ajili ya semina, karibu tunapoimba wimbo namba 74. Bwana uliye waita watakatifu wako, wawe mitume wachunga ishe unila wanyonge kunena wasiwe hata leo
Atakaye
neno lako
neno lako tulijue tena Roho wako
kweli hayata.
hayatakuwa ya bure ya maneno yako.
Amen. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu mwema, mwaminifu na wa haki, tuko tena mbele za uso wako tukiliazimisha na kulitukuza jina lako ambalo limetukirimia neema na baraka zitokazo kwako juu mbinguni. Tunasogeza sadaka hizi ambazo watoto wako wamekutolea kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa kupenda na wa furaha, kwa sababu wewe Bwana umewabariki, umewatendea yaliyo mema. Ninakusihi kwa neema na huruma zako Bwana, ukapokee sadaka hizi na kuzitakabali katika madhabahu yako, na uruhusu baraka zako tena ziambatane nasi sote kila tutakapokwenda kufanya shughuli zetu mbalimbali, katika mambo yote tutakayotia mkono kufanya. Bwana ukapate kutubariki na kutuzidisha na kutustawisha tena, ili turudi mbele za uso wako Bwana tukakushukuru wewe kwa sababu umetutendea wema. Tubariki hivyo Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Tutaendelea na maombi katika vitabu vyetu ukurasa wa 388 tukipokezana.
E Bwana, usikie kuomba kwetu. Mungu Baba wa mbinguni, Mungu Mwana Mwokozi wa ulimwengu, Mungu Roho Mpatanishi, tusaidie Mungu mwenye huruma, kutoka uharibifu wa dhambi, kutoka uasi na ubaya wa kila aina, kutoka hila za shetani, kutoka kifo cha radi, vimbunga na njaa, kutoka vita, chuki na uhasama, kutoka kifo cha ghafla na kutoka kifo cha milele. Kwa kuzaliwa kwako na kufa kwako msalabani, kwa kufuka kwako na kupaa kwako, siku zetu zote za kuteseka, wakati wa kufa kwetu, siku ile ya hukumu. E Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba usikie na kutukubalia maombi yetu. Tunakuomba uangalie shida zetu nyingi, utuokoe na nguvu za dunia na shetani, ili tuwezeshwe kushinda na kukaa katika umoja wa watakatifu wako pamoja na wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uishie na kutawala mbinguni na duniani milele na milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Mungu wetu anatualika sisi sote, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu, nanyi kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana akubariki utokapo, na Bwana akubariki uingiapo. Bwana akubariki katika kila jambo utakalotia mkono kufanya. Mungu akupe kufanikiwa. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapo kuwa. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza ni washukuru ninyi nyote kwa ajili ya uwepo wenu katika ibada hii. Bwana awabariki sana, na tunaendelea kuwakaribisha. Ibada zetu za Kwaresima zitaendelea kila Jumatano saa 11 kamili jioni, lakini pia tutaendelea kuwa na tafakari ya majira haya ya Kwaresima katika ibada zetu za Evening Glory ambazo kila siku zinakuwa ni, ukiondoa Jumatano, ni kila siku zinaanza saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili. Lakini kwa wiki tutakayoianza tutakuwa na semina kuanzia Jumapili mpaka siku ya Jumapili nyingine, na baada ya hapo tutaendelea na ratiba zetu za maombi. Lakini washarika na Wakristo wote tunawakaribisha. Malango ya hema ya Bwana yatakuwa wazi tangu saa 12 mpaka jioni saa 1. Kwa hiyo nakaribishwa muda wowote kuingia na kutafuta uso wa Bwana na kuomba kwa Ajili ya maisha yako, kutengeneza uhusiano wako na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo karibuni sana na Mungu awabariki. Naomba nitambulishe watu wachache. Kwanza tunaye mtumishi wa Mungu ambaye ameendelea kutuhudumia toka siku ya Jumapili. Naamini wote sasa wanakufahamu, tupungie tu mkono sasa. Barikiwe sana kwa huduma njema. Amen. Asante sana. Lakini pia nitambulishe uongozi wa CCT wa kina mama, tukianza na mwenyekiti, naomba atupungie tu mkono. Asante sana mama, Mungu akubariki. Na kazi yako ni njema. Niwasimamishe wasaidizi wake wote, mwenyekiti msaidizi, katibu, katibu msaidizi, mtunza hazina na wajumbe, tusimame wote kwa pamoja sasa. Amen. Asante sana. Tumefanya hivyo tu, tunataka kukomboa muda wetu umeenda. Baada ya kusema hayo, basi nitambue uwepo wa wachungaji wetu. Tunaye mchungaji Mnyeti kutoka AICT Mongolo, tunaomba tu babu tupungie mkono. Asante sana, Mungu akubariki. Lakini tunaye mchungaji Mwanga kutoka Moravian Nyakato, karibu sana, Mungu akubariki sana. Na tunaye mchungaji wa Jeshi la Wokovu, kanisa la Jeshi la Wokovu, Mchungaji Charles Martin, karibu tupungie mkono. Na tunaye baba mchungaji wa AIC, mchungaji Mshokela kutoka AIC Majengo, karibu, yupo huku. Asante sana, Mungu akubariki sana. Na kama kuna wengine ambao sijawatambua, sijawaona kwa macho yangu, ninaomba tu kama wachungaji au kiongozi mwinjilisti mpo hapa, naomba msimame kwa umoja wenu mtupungie mikono. Hakuna? Basi Bwana awabariki. Lakini kuna sadaka hapa, ninaomba tuiuze hapa hapa ndani ambayo iko hapa. Zesho,